Watu wa Kenya, watu wa Kenya. Hey. Honorable Doctor former DP Rigathi Gachagua alisema akiwa United States atarudi siku ya Ijumaa, siku ya Thursday, sorry, kutakuwa masaa ya saa 8 mchana, 2 p.m., and the KQ Dreamlines Boeing 777 will jet in from United States of America to Jomo Kenyatta International Airport, Nairobi. Nilimwambia kutakuwa na movie. The movie is already, you know, the theme of the movie. The flight, you know, is Boeing 77 or KQ, the Dreamline. And the day is Thursday. And the hour is 2 p.m. Good right. When the sun is over at Jomo Kenyatta International Airport. Mimi naona kutakuwa na umamati, talanta ya watu wametoka sehemu mbalimbali wakienda Jomo Kenyatta International Airport kumulaki kiongozi wa DCP Honorable DP Gachagua. Lakini kulingana na mimi na macho ya kiroho, siku ya Thursday barabara zitakuwa zimefungwa kabisa, watu watakuwa wamechungwa kabisa. Na naona hapo ndio movie itaanza. Unaona movie itaanza pole pole. Unajua movie na hayagi haianzangi bali inaanzaga pole pole. As it goes, inaenda ikikuwa mzuri, ikikuwa moto, ikikuwa moto mpaka you come to the action when the people will gather to kumulaki kiongozi wa DCP. Lakini mimi mwenyewe nasema na naomba kila mmoja, aidha atakayehudhuria, atakaye pale yako, kukuwe na amani, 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 amani. Na nitasema mara nyingine, mimi naomba kukuwe na amani, amani na utulivu katika nchi yetu ya Kenya. In the political arena, we need such a political mind. This man is fearless. This man, what he speak, he do. The wisdom, the brilliant mind, name it. What kind of a leader? Na ninamwambianga Gachagua anakuwaga na nguvu zingine nyuma yake, na hii nguvu ni za Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anaweza kuwa na nguvu kama hizo. Somebody with blood and flesh. Nobody. Mtu akioperate, when somebody operates in that level, there must be a powerful spirit of God behind that man. There must be a heavenly body working in the midst of that man. Kuko na nguvu za Mwenyezi Mungu. Hey, Bwana anasema peupe, nitakuja Thursday, nitakuja na flight KQ, na nitakuja saa 8 za mchana when the sun is over. Msiseme nilikuja usiku, asubuhi saa 7 za usiku na giza. Hapana. Mtaona wale watakuwa wote around Jomo Kenyatta wataona hiyo ndege ikiingia. It jet in. Huyu mtu si wa kawaida. Mimi wakati Huo mwingine nilikuwa naona Gachagua ni hoehoe, lakini saa hii ai ninamuona na njia ingine, ninamuona na njia ingine. And behind Gachagua there is Pastor Dorcas. Remember, she is a woman of God and she holds the mantle of heaven. So the prayer, oh, na ndio nakwambia kuko na nguvu zingine zinaoperetia hawa wawili, kuko na nguvu zingine, haki ya Mungu. Hey, namwambia, let's wait for the movie, let's wait for the day and the flight and the hour.
Wakenya wacheni niwaambie. So kwa ukweli yenyewe, Riggy G ameweka watu baridi. Riggy G ameweka watu baridi. Unajua mpaka leo hii Ruto hakuwagi akilala. By the way, ufikiria sana, nilifanya aje? Singefanya huyu mtu hivi. Hata ili ningemfanya tu vile nilifanywa na Uhuru. Tukose kumspeech, niendelee na kazi. Juu sasa hata hakuna kazi natoa. Kazi tu ni kutumia tu pesa, natumia tu pesa. Na hizo pesa hakuna, hazirudi kwa miradi. Watu ni kukula tu, wanakula, wanakula manduthi, wanakula sijui nini, wanakula nini. Hakuna maendeleo nafanya. Kwa ukweli Ruto ye uregret. Na mimi najua dakika ya mwisho Ruto ule alimwambia wa speech Riggy G ati ni 1 week. Watu wasahau hiyo mambo. Najua huyo mtu dakika ya mwisho atakuwa mahali pabaya na Ruto atakuja mtangaza. Juu kwa ukweli Ruto amekimbizwa na huyu mtu. Juu na sisi jamii ya mlima si tumekufa. Sasa tumekufa na Riggy G hivyo. Juu Riggy G ndio kingpin wa Mount Kenya mzima. Hakuna mtu mwingine sisi tunatambua. Tunatambua Riggy G. Na huyo ndiye atatupea mwelekeo. Na ndio unasikia sasa kila mtu akisimama. Kwanza sasa sana sana watu wa ODM na si watu wa ODM wote. Iko mtu anaitwa Gladys Wanga. Huyo mama anatusi Riggy G sana. Iko mwingine anaitwa Junet Mohamed. Aka kawaria. Kwanza huyo Junet yeye ameshikiliwa na Raila. Siku ile Raila ataondokea kwa kiti ama ataondokea siasa. Junet wewe utaenda Karubatura. Huko ndio utaenda. Juu mimi nina haki, jamii ya Wajaluo hawezi kukupea kiti wewe. Wewe unakuwa umeshikiliwa na Raila, sikudanganyi. Iko mwingine anaitwa Osoro. Ako Kamkisi. Ako nako sijui ni kama Karirogo na Riggy G. Mukabila, mukabila. Kila mtu ako, niliwaambia kila mtu ako na kabila yake. Na sisi si wa kabila. Juu kama sisi ni wa kabila, hatungechagua Ruto. Na ndio unasikia sasa baka watu wa Central wanapiga Ruto. Na sasa watu wa Rift Valley hakuna ule mtu anaongea mambo mbaya kuhusu. Sasa hao ndio wa kabila. Kila mtu ana kabila yake. Hata kama ni kusimamisha kiti kikabila, tutasimamisha tu kikabila. Na hiyo ukabila hakuna vile itakuja kuisha. Ukabila itakuja kuisha siku ile mtu kama huyo Gladys Wanga atakuja Central Kiambu kusimama governor. Hiyo ndio ukabila itakwisha. Lakini kama bado utasimama Kisumu, hiyo ni ukabila. Kwa hivyo we Gladys Wanga wachana na nani? Juu sisi tunasikia mbaya sana mumama akitusi mwanaume. Na si tu jamii ya mlima pekee. Kila mtu nadhani anasikia vibaya sana. Mumama akitusi mwanaume. Sisi Gladys Wanga unakuwa umetuuma sana. Ukidhani utachukuliwa running mate na Ruto, kujeni tuwaoneshe. Kujeni tuwaoneshe kivumbi. Na bado tunagojea Riggy G Gitungati mwenyewe tarehe 21 anakuja. Makazi wote tutamwagika huko. Huko watu watakuwa kama mchwa, tukifurahia na tukijienjoy. Nasikia hata hiyo siku itapeanwa public holiday. Na hiyo baka itakuwa. Juu hii kitu ni ya mchana peupe. So hii kitu itakuja na baka mashushu, maguka wote, watoto wote. Juu shule itakuwa imefu, tutaenda baka na watoto wetu wote huko. Twende tukarak kingpin wa Mount Kenya region, Gitungati mwenyewe. Huyo sahi baka wazungu sahi wanamuita Gitungati, wanatambuliwa sana huko US. Baka wazungu sasa wanajiita makazi. Baka iko mzungu mwingine nasikia alikuwa anajiita Njoro, Njoroge. Juu kwa ukweli Gachagua nini yake imekubalika. Malilio yake imekubalika.
Na Gachagua mwenyewe alisema hakuna statement anakuja kuandika Kenya. Mtu akitaka statement aende United States of America ama aende Hague. Statement yote ya Gachagua aliwacha huko. So mkidhani Gachagua iko statement anakuja ku nini, hakuna. Na mkijaribu kumshika mjue sasa kumechomeka. Itakuwa very dangerous. Kenya itakuwa hatarini. Mweshuge muno ni kuru.